Jukumu letu kama kanisa ama Wakristo ni kuomba, kwa sababu hatutaki nchi yetu ichomeke moto kupitia hizi parties, kwa sababu hii mambo ikianza, sijui nani amekamatwa, sijui imeenda namna hii, kutaleta shida baadaye, utaona nchi yetu ikichomeka. So we as a church tunaombea umoja, uwiano na watu waketi chini kwa pamoja waongee. Mlima ni mmoja, watu waongee. Ule mwingine na huko, kama ni mheshimiwa rais na yako na chama yake ya UDA na watu yake, alafu tukutane kwa debe, lakini si mambo ya kupigana na kupiganisha wananchi. Kama kanisa tunaombea nchi yetu isikuwe na damu. Hii bendera ya Kenya tutailinda ili Kenya ikuwe ni Kenya moja, watu wa moja, na sisi ni madugu. Kwa hivyo ikifika ni mahali ya multi parties, itakuwa ni propaganda, hey, mimi ni wa huyu, mimi ni wa yule, lakini watu wa kiroho tunaomba Kenya ikuwe na amani, na tunasema hivi kama kanisa tunaangalia mtu ambaye atakuja kuangalia maslahi ya Mkenya, and especially wakati kuna shida.
Mahali tumefika, hatutaki vita. Kwa kama kuna kiongozi anataka kusimama na chama yake, ikuwe ni chama ya ukweli, si chama ya kupiganisha Wakenya, na si chama italete furugo